61 kama sijakosea, tarehe 2 Januari, miaka 61 baada ya Kenya kujisimamia kivyake.
Yes.
Una yapi ya kujifurahia, Profesa?
Ni mengi, lakini kwanza nimekuwa impressed by kwa mwanafunzi wangu amezungumza Kiswahili mzuri sana.
Your student. Ulimfunza vizuri.
Amefunzwa vizuri sana.
Chuo cha Egerton pale. Ndio.
Sasa mengi tunayo ya kujivunia. Kwanza tumeweka amani, hatuja teleza sana, iko karibu tuteleze 2007 2008, alafu tukarudi tena.
2007 ndio. Ndio.
Hiyo ni ya maana.
Aha.
Tumekuza demokrasia hata kama kuna hiccups hapa na pale, tuna regular election miaka tano miaka tano. Hiyo ni kusema tumekuza demokrasia na tunaendelea kukuza demokrasia.
Aha.
Ile tu tunaona tumekosea ni mwanzo. Mwanzo tulianza vibaya, nchi tulianzisha vibaya, hata kama iko na faida ni kubwa, lakini tulianzisha na watu ambao hawakuweka mizizi ya ile inaitwa cultural integrity,
Aha. Uwiano wa jamii zetu.
uwiano wa jamii zetu.
Ndio, ndio.
Hiyo mizizi hatukuweka. Tulianza na ile Waingereza wanasema viongozi ambaye waliangalia nafsi zao wenyewe, binafsi.
Ubinafsi.
Okay, wakaangalia hiyo binafsi. Ile mwanzilishi Jomo Kenyatta akaanza na self aggrandizement of nafsi kubwa sana. Hiyo nafsi akapatia wa pili. Huyu wa pili ikakuwa kidogo hapa, wakati Kibaki alikuja binafsi ikaisha kidogo, lakini alikuwa mzee hakuweka mizizi sasa vizuri, ikarundi tena na Uhuru Kenyatta. Sasa binafsi imepanuka, imekuwa hata zaidi sasa ya watu wengine. Sasa nasema hivyo kwa sababu ukiweka mizizi ya unjamii, mizizi ya kusikia uchungu ya wananchi, uweke hiyo ya kwanza, hiyo ingine ya uchumi inajiweka yenyewe.
Ndio, ndio.
Ni kama vile tunaona Tanzania sasa. Tanzania ni kusema miaka 5 10 inakuja itaipita Kenya kiuchumi, kwa sababu jamii imeungana vizuri sana,
Hivi nasema ule mfumo wao ujamaa bado umekita mizizi.
ule mfumo yao ujamaa bado, kwa sababu iliunganisha watu. Watu wakiunganishwa, ubinafsi uondolewe, nchi inaenda mbele vizuri sana. Sasa ukiangalia wanaibazi wetu wataenda mbele kwa sababu wakati wa Kikwete walipatwa na ubinafsi ile tuko naye, lakini unajua walikuwa na muto ya kupenda watu yao. Magufuli akakuja akawarudisha kwa hiyo mto.
Ndio, ndio.
Sasa sisi hatuna mahali ya kurudi, hatukuweka.
Ina maana Profesa, viongozi tulionao hivi sasa hawazingatii misingi ya kuhakikisha kwamba tunaondoa ubinafsi na kuleta uwiano, umoja.
Hawezi kwa sababu culture, unajua imekuwa culture yetu ya kujipenda. Kwa hivyo hawana ile, hatukuweka barabara ambayo tunaweza kuwa mtu anaweza kuwa arudishe sisi. Hatukuweka, ndio tunaona wananchi tukifanya makosa kila saa tunachagua. Unajua iko viongozi mara mbili. Iko viongozi ambaye ni kama wawindaji. Uwindaji unaingia kwa msitu, unaona mnyama unaweka chini, unagawanya.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Hiyo ni hiyo mentality ya uongozi. Sasa viongozi wakiona nchi wanaona hii ni mnyama.
Aha.
Wacha tuweke hii mnyama chini, tufanye nini?
Tugawanye.
Tugawanye.
Aha.
Lakini kwa viongozi wengine wana ile mentality kama ya wakulima. Sasa mkulima ukimpatia yeye akiangalia nchi anaona iko kitu ambaye anaweza kukusa. Unajua unapatia mtu kilo 1 ya mahindi, anakupatia gunia moja ya mahindi. Sasa patient. Sasa tunasema viongozi tunaye kwa Kiingereza iko na definition mzuri sana viongozi. Wale wanaitanga transactional na transformative.
Aha.
Sasa transactional anaangalia maslahi yake. Any policy, ile policy decision atatengeneza lazima imfaidi yeye kwanza, mbele ifaidi
Yeye kwanza.
Watu wengine.
Wananchi wa Kenya.
Aha.
Huyo ndiye anaitangwa transaction, ndio tunaita sasa mwindaji.
Sasa tuseme hapa unaangazia swala la kwamba viongozi tulionao ni maslahi yao kwanza.
Ni maslahi, kwa sababu hiyo ndio kausha tumeikuta, ndio kausha tunaendesha, na hiyo tunasema ndio mahali nchi imeenda kombo, lakini kusema kweli
Aha.